Naam, bana, hello what's up everybody. Jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama mjengo mara kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, nipo na mgeni wetu wa kila siku Mr. G1. Bana, siku ya leo tutazungumzia vitu mbalimbali kuhusiana na mwaka huu hapa 2024. Ndio sasa tunaelekea mwisho wa mwaka Disemba hii hapa. Leo tuko na Mr. G1 ambaye ataweza kuzungumzia sakata zima kuhusiana na Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz na baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa East Africa. Bana, Mr. G1, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu.
Bana, mwisho wa mwaka huu hapa, malengo yako leo wapanga mwaka huu hapa, je, yametimia? Maana tunaelekea mwisho wa mwaka huu.
Baadhi tunamshukuru Mungu, lakini si yote yanaweza kukamilika. Hata serikali inaweka mipango, lakini sio yote inakamilika. Kwa hiyo tunajaribu pale tunapoweza.
Bana, tukianza na sakata la Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul, kwa upande wako walizungumzia sakata la nchini Kenya
Lile sakata bwana nililiona, na ukiangalia of course wakati mwingine kama unavyoona Willy Paul alihofia Diamond akipanda jukwaani haraka watu wanaweza kaondoka, sababu asilimia kubwa ya Kenya wanampenda Diamond Platnumz. Ndio maana ukiangalia show ilijaa vya kutosha. Kwa maana yake Willy Paul alikuwa anahofia kwamba endapo Diamond akipanda kabla yake, wakati mwingine watu watafanyaje? Wataondoka. Ndio maana aliweza kuleta vurugu katika show ile, ili apande yeye kwanza, then Diamond Platnumz atakuwa wa mwisho. Ndio target yake kubwa. Na kama ulivyoona Diamond alilalamikia pia maorganizer hawakuorganize vizuri ile show. Kwanza ulinzi haukuwa imara sana, nyuma ya jukwaa kuna vurugu na vitu kama vile.
na sakata la Willy Paul kusema kwamba alipigwa na Diamond Platnumz kibao, kwa upande wako unazungumziaje?
Nimeona ile wana yeye anakiri kwamba sio Diamond amempiga kibao. Anasema walinzi tena Wakenya wenzake wanampiga nini kibao. Sasa si hakumpiga kwa ubaya. Lengo ilikuwa ni kumrekebisha. Unajua ukikosea lazima ule kibao kidogo. Lengo ilikuwa ni kumrekebisha, kwa hiyo japo walimrekebisha lakini hakuelewa, akaforce panda jukwaani, basi wakamwacha. Na Diamond sio mtu wa vurugu. Unajua kuna level fulani ukifika ya muziki inatakiwa usitengeneze vitu ambavyo vinaweza kushushia hadhi. Kwa hiyo Diamond aliamua kurespect ile pale, acha itokee basi, ngoja mimi nisipande jukwaani, maisha yaendelee, kwa sababu wanavyosema mkataba ukishaandika mimi na perform saa 5 ni saa 5, saa 6 saa 6. Sasa wewe ukienda nyuma ya mkataba umekula kwako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa namna hiyo.
Twende kwa upande wa wasanii ambao wanafanya vizuri East Africa kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Kwa upande wako na unazungumziaje au unawataja vipi? Nataka kutajia wasanii hawa hapa.
Kwa mfano nikiangalia Kenya ilikuwa na sakata kubwa, lakini wasanii wetu wa Tanzania wamekuwa sana ni vinara kutazamwa nchini Kenya. Ukiangalia namba 10 nimeona wanamuonesha nadhani Willy Paul, no, Otile Brown ndio namba 10, yani kwa upande wa Kenya kabisa ndio anafuata kwa kutazamwa. Sasa ukiangalia rate ile ya views au watazamaji wengi wanaopatikana, bado Tanzania tunawafunika wa Kenya kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo namba 10 hapo at least na Otile Brown amesogelea, sio mbaya.
Ndio.
Lakini namba 9 kuna Group Music. Hili sijafahamu linatokea wapi, sijalifuatilia sana, lakini naona wamefanya vizuri pia kwa upande wa Kenya. Si East Africa tu, tukizungumzia East Africa ni kubwa, na pia ni vile vile East Africa bado wa Tanzania tunaongoza kwa upande huo. Lakini kwa namba 8 ni Jay Melody. Jay Melody ametazamwa sana kwa upande wa Kenya. Jay Melody kwa namna ya uimbaji wake, mziki wa mapenzi, vijana wengi wanaumizwa na mapenzi. Kwa hiyo ukitengeneza kitu ambacho kinahusu mapenzi, mahusiano, watu wengi wako attention kukusikiliza. Kwa hiyo ni moja ambao imemsaidia Jay Melody kuweza kutoka kuteka soko la Kenya. Lakini namba 7 huyu tunaye Guardian Angel. Huyu mwimba nyimbo za dini. Yuko vizuri na yeye pia aina ya uimbaji wake umekuwa una mvuto sana si kwa Kenya peke yake, hata kwa East Africa kwa ujumla amekuwa akijitahidi sana kwa aina ya nyimbo ambazo anaziimba. Lakini namba 6 tunaye Mbosso Khan kutokea WCB. Pia Mbosso ni aina ya mwanamuziki ambaye kidogo anafanya utofauti. Ukiangalia katika wasanii ambao waliko WCB na hawana support kubwa kwa Diamond Platnumz ni Mbosso, lakini bado anafanya vizuri. Ukiangalia support Diamond anayotoa kwa Zuchu ni kubwa sana, lakini Mbosso hana support kubwa sana kwa Diamond, lakini bado anafanya vizuri. Maana yake ile ni talent na kipaji chake ambacho alichonacho. Ukiangalia nyimbo alizotoa, mashairi anayoimba ni vitu ambavyo vinavutia watu kwa namna hiyo. Nikiangalia kwa mfano nyimbo ya Amepotea, ile nyimbo sikutegemea, nilitegemea itakuwa kubwa kwa the way ilivyotoka, na imekuwa kubwa kweli. Of course ina views wa kutosha YouTube ambayo inampelekea wakati mwingine kuendelea kusogea mpaka nafasi ya 6. Lakini nafasi ya 5 huyu ni Zuchu. Ni Zuchu. Zuchu pia anafanya vizuri kwa upande wa Kenya, aina ya nyimbo ambazo anaimba Ukiangalia uimbaji wake huwa ni technical, kwamba anafanya kitu ambacho uweze kukikariri kwa urahisi. Zungusha antena, kwa mtu unajua yani anatafuta kionjo fulani ambacho kinakusaidia wewe kuweza kukariri kwa haraka. Kwa hiyo ni rahisi kukariri ile nyimbo na watu kuimba na kuifuatilia inakuwa ni rahisi. Nimeangalia tofauti wa wasanii wa WCB na wasanii wengine. Ni kwamba ukiangalia wasanii wa WCB wengi wanatengeneza viitikio ambavyo ni vyepesi, vinamfanya mtu aweze kukariri na kuifuatilia ile nyimbo. Ukiangalia hata nyimbo aliyotoa mara ya mwisho Diamond Holiday, yani ni kionjo chepesi, is a holiday. Kwa hiyo ni kitu ambacho wewe unakuwa rahisi kuikariri. Lakini mwingine akiimba utasikia holiday zimechanwa sana mule. Sasa kwa kuchana mpaka uwe na haki kubwa au na uwezo mkubwa ndio utaweza kukariri nyimbo ngumu za namna hiyo. Lakini pia kwa nafasi ya sita pia huyu bado tunamuendelea kumweka
Nne. Nafasi ya nne tunaenda.
nafasi ya nne. Huyu ni Israel Mbonyi. Huyu anatokea kama Burundi, Kenya. Sio Kenya lakini ni East Africa hapa hapa, sio Mtanzania yule. Nikiangalia aina ya nyimbo zake pia anazoimba za gospel zimekuwa nzuri sana na vivutio vikubwa, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa ukiangalia mara nyingi anaimba nyimbo za kuabudu. Kwa kama nyimbo za kuabudu wengi wanapenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wanapenda kumsikiliza aina ya nyimbo wanazoimba. Kwa mfano Ninaye Siri na Yesu. Ile ni nyimbo ambayo alitoa na ina views ya kutosha kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo wakati mwingine imempelekea kusogea mpaka nafasi ya nne. Lakini nafasi ya tatu ni Rayvanny. Rayvanny ni msanii mzuri, lakini kitu ambacho kinanifurahisha Rayvanny bwana, ukiangalia katika soko la muziki sasa hivi, si kwamba yuko juu sana au yuko chini sana, yuko katikati. Kwa nini nasema katikati? Kwa sababu ukiangalia aina ya utoaji wake wa nyimbo, amekuwa akitoa nyimbo titi for tat, yani hapumziki. Mwezi unakula nyimbo, mwezi unakula nyimbo. Hiyo imemsaidia kuwa na views wengi. Lakini zile nyimbo ukiangalia sio kwamba zimekuwa zikihit sana. Ukiangalia kwa mwaka huu wa 2024, Rayvanny hana nyimbo iliyofikisha viewers milioni 20 kutokana na aina ya utoaji wa nyimbo, kwa sababu anaipa muda mdogo wa kuifanyia promotion. Lakini ukiangalia wasanii wengine wanaipa muda wa kuifanyia promotion. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatofautisha Rayvanny na wasanii wengine. Kwa kutoa nyimbo kwake ndio imemsaidia wakati mwingine kufikia nafasi hii ya tatu. Lakini nafasi ya pili ni Harmonize. Nafasi ya pili ni Harmonize kwa sababu gani? Harmonize yeye ni mtu anayejituma. Toka ametoka WCB ni mtu ambaye anajituma sana. Ukiangalia anajaribu kutengeneza nyimbo ambazo pia zina mashairi mazuri. Unajua vitu vinavyowatesa watu wengi ni mapenzi. Kwa wasanii wameamua kututeka au kuwateka watu. Ukiimba mapenzi tayari umeteka watu, watasikiliza. Kila mtu ana stress zake, mwingine ameachika, mwingine ndo anapendwa, mwingine na nini. Kwa hiyo inawasaidia watu kufanyaje? Kuendelea kumtazama kwa wingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho imemsaidia Rayvanny. Lakini namba moja kabisa ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz nimechokiona, ukiangalia aina ya nyimbo ambazo anazitoa mara nyingi kama nilivyosema toka awali, ni nyimbo ambazo ni technical au ni nyimbo ambazo ni za kijanja zaidi, kwamba target kubwa ni watu waweze kuzikariri na kuzishika kwa haraka. Ukiangalia ndio maana watu wanasema mimba salamu, koma sava, lakini kitu ambacho alikuwa anatengeneza mazingira kwamba watu waweze kukariri kwa haraka. Ndio maana nimetoa mfano wa nyimbo aliyotoa sasa hivi. Ile nyimbo ya Holiday haifanyi promotion, lakini unaona inaenda automatic yenyewe kwa sababu yani ni kitu ambacho kinaimbika kirahisi. Ukiangalia yani aina ya wasanii wengi wa Tanzania au hata wa Kenya. Wakenya hawapo sana kwenye hii list ya watazamaji wengi kwa sababu gani? Nyimbo anazoimba ni ngumu. Yaani sio technical kwamba nikiweka kionjo fulani kitanisaidia mimi kuweza kuimaster ile nyimbo kwa haraka. Yaani yeye anaimba kufikisha ujumbe tu, lakini sio anaimba kibiashara kwamba nikiweka kionjo fulani hapa naweza nikafanyeje? Nikafika sehemu fulani. Listi ya watu waliotazamwa sana kwa upande wa Kenya ni kama hiyo hapo.
Umerejea list, lakini katika list yako nzima sijamsikia Alikiba. Alikiba ni mmoja wasanii ambao wanapendwa sana nchini Kenya. Vipi kwa upande wa Alikiba?
Alikiba pia, Alikiba ni msanii mzuri, lakini kama nilivyokuambia Alikiba anaimba kutengeneza mashairi, lakini sio technical kwamba yeye anataka kuimba nyimbo nzuri au wimbo mzuri, lakini sio wimbo technical. Kwa nini nasema sio technical? Ukiangalia nyimbo za Alikiba, kwa mfano hiyo albamu aliyotoa, mi pale of course ukiniambia niimbe hata nyimbo moja siimbi, kwa sababu amebase kwenye mashairi, yani hajanipa kile kionjo ambacho kwamba naweza kuikariri kwa haraka.
Kwa nini? Kuna naugua nako bailando.
Mimi hata nyimbo hiyo sijui kweli.
Akaimba na Nandi. Kiuno kama cha Mainda ifahamu.
Sikutanii. Sasa ukiona kwa mfano hiyo, sio hiyo nyimbo hapo umenikumbusha na nakumbuka mimi na Nandy, lakini sasa kiitikio ni nini?
Naugua bailando.
Kiitikio mimi naona kwangu ni kigumu. Sijaweza kuimaster. Unajua nyimbo ambayo ni nyepesi Yaani ukisikia mara moja tu. Kwa mfano mimi nyimbo ya Diamond nilikuwa sijasikia wiki nzima, nimesikia leo, lakini tu nimejua is a holiday. Unajua kabisa kitikio is a holiday. Tayari nimemaliza hapo. Kwa hiyo watu wengi hatuna muda wa kusikiliza nyimbo full. Umeona? Kwa hiyo ni kwa namna hiyo.
Bana, shukran sana.
Asante.
Bana, jina langu naitwa King Mohamed, niko na Mr. G1. Mpaka next time, I'm out. Ciao.